Azizi goli 12. Unajua hilo? Na amecheza mechi 18. Yaani hapo ukishuka chini kuna Max Nzengeli ana goli 9. Sijui unaelewa. Yaani mjomba, hapo ukitoka kwa Nzengeli
Ma mchidachi ulambila wako.
Kuna Mudachi.
nyuma yake hapo kuna Pacome Zouzoua.
Ndio. Ndio.
Hapo ana goli 8.
Ndio.
Yaani ukishuka tena,
Kuna Mudachi.
Ndio.
yaani kuna Mudathir Yahya
Ndio.
Mudachi.
naye ana goli 8.
Mudachili.
Mjomba, hii Yanga ni ya moto kuliko. Yaani naua mtu na mtu.
Yaani mimi cha
Tunantuwe.
Malizia mjomba.
kumalizia kama TFF, hapa naongea sana TFF. Kama wangekuwa wanazingatia na chowashauri, wangechukua kombe wakampa Young Africans. Alafu akatoa tangazo, anayemuweza amfate na kuambia aje, hamna timu itakayopeleka timu uwanjani.
Sasa haya.
Unaamini hilo?
Nani anabisha kwanza? Mpaka sasa hivi Mchome ndo kashasema kwamba kombe tupewe sisi wananchi, alafu anayebisha naona lile kombe labda tumepewa kimchongo mchongo kimkakati,
Anabisha.
Aje
Aje yeye.
aje tucheze naye. Nani anataka mpaka sasa hivi?
Nani ataifuata?
Wewe nyewe ndugu zako wanataka?
Wewe tano.
Nyewe Simba mnataka?
Wewe. Nani anataka bango lingine?
Eh?
Simba imechoka. Yanga ndo kwanza kama ndo usajili wa, yani ndo kama msimu wa kwanza. Yaani ukiangalia Yanga utasema ndo dakika ya 90, unasema ndo dakika ya kwanza.
Yes.
Kaka, siku mbili tu umekaa Lindi ndo la fote.
Yaani mjomba nawe, yaani kule Lindi ukikaa vibaya ukapewa mke, ukipewa mke lazima kitu kikae.
Yelo.
Mimi nimepewa mke mmoja, Fuma ukapewa mke wawili, yaani lazima
Ndio. Eti kwani mimi sijaona kumbe Manara TV.
yaani huyu ni Haji, huyu ni Haji Manara.
Tupe shairi. Ngoja tupe shairi, tupe shairi kidogo. Tupe shairi kidogo.
Michezo na burudani. Mfuatilia hii.
Yaani ukitaka,
Si nyingine nyumbani Manara TV.
yaani huyu Manara, ukitaka habari za michezo ni hapa mjomba.
Elo. Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa ukitaka habari za serikali ni hapa.
Ndio. Na hata ukitaka kurudia goli 5 zile kaangalie kwa Manara TV.
Mjomba na wewe hizo tena nawe mpaka useme.
Kwani 5 kapigwa goli peke yake? Hata EF alipigwa. Kwani chani wapo la mpira uchidachi.
Watu wanasema kwamba EF ni timu ya nyumbani imewaachia.
Kwani kala ngapi yeye?
5.
Na yule wa nyumbani mwingine aliyetoroka pale Jangwani, namjua huyu alikuwaga Jangwani pale. Sawa mjomba, tukampa kiwanja akauzia mwendo kasi pale karibu na mtaro. Umenielewa?
Ndio.
Akaenda Msimbazi huyu. Walivyoenda Msimbazi hawa wakauza, wakampa Lampard sijui nani pale anauza maredio.
Ndio. Na chini kule wanafuta Mamelodi.
Na wewe kashamaliza uchukue.
Wakaondoka hawa, wakaenda Masaki hawa. Masaki hapafai tena, wakaenda Bunju hawa. Huko Bunju tena wakahama, wakaenda Mwanza hawa, wakacheza na Azamu wakasema nyumbani Mwanza. Hawa tena Mwanza wakahama, wakaenda Morogoro, mji kasoro bahari hawa.
Morogoro kama kituo cha mwisho wapi?
Morogoro tena wamehama, wamerudishwa.
Wamerudi wapi?
Sio wamerudi. Hawa wamerudishwa na barua ya TFF.
Wamerudishwa.
Hawa wamerudishwa, lazima mrudi hapa. Na wakifanya masihala hawa watarudi pale kwenye mwendo kasi pale hapa pale mtarudi pale.
Pablo, mechi ya kumalizia jamani. Hii ni kama salamu kwa viongozi wa Simba. Najua mnanijua na mnatufahamu.
Sana.
Mtoe kadi za wanachama, watu tuwe tuna kadi. Mpaka sasa hivi tunaonekana wa Mongoli sio wa mashabiki, sio wanachama.
Soma hapa, soma hapa, soma hapa,
Umeelewa? Hatuna
Mchongo nini?
soma hapa.
mchongo ni kujisajili.
Hello.
Niwaambie jamani, toeni kadi za wanachama. Manara TV naamini ni media kubwa, wataiona. Watoe kadi za wanachama, watu tuwe tuna kadi za wanachama. Mimi sina kadi. Kwa sababu gani? Mfumo walioweka ni mbovu. Warudi kusajili mashabiki tupate kadi, tuwe tunapasua vizuri. Hiyo moja. Mbili, tusajili wachezaji wazuri, wachezaji ambao ana uwezo wa kukupa matokeo kiwanja chochote. Otherwise tutalalamika na Chamazi kwa kufunga kamera. Kwa sababu hapo unga uoteshi nyasi, hapa kuna nyasi original.
E bwana, wanasema mtetezi wao ni Azam alisalia.
Ndio ambaye wanamtegemea wacheze na Yanga. Huyo mechi nani kafungwa zote. Sasa huyo anamchukuaje mtetezi tena? Yaani mjomba hapa mtetezi aliyebaki kwao ni Mamelodi. Kesho watupangie tumsulubu ili waogope kabisa. Yaani yule Mamelodi kesho akiwekwa na Yanga kwenye klabu bingwa, ile klabu bingwa, yaani Mamelodi anakula 5 da, anakula 5 kwao. Ndio hapo watajua kwamba Yanga haikamatiki. Unajua mjomba, nikwambie ukweli, hii Yanga yaani ikiwa Man City anacheza vizuri namna hii, kila mchambuzi anaweza kuisifia Manchester City Uingereza kwamba kuna De Bruyne, kuna nani, sijui kuna Foden, lakini ikiwa Man City wanakubali kusifia. Ila ikicheza Yanga vizuri kama Manchester City ndo kusema vizuri hawataki. Haya, mimi nikuulize wewe Nchoma, Mechi na Belouizdad hukuwepo.
Nilikuwepo.
Alipigwa ngapi?
4.
Yule amezaminiwa na haya.
Hapana.
Yule Monastiri kala ngapi? Kala mbili. Anazaminiwa na haya yule. Sisi tumemfunga mtu kwao fainali. Anaitwa USM Alger. Yule naye anazaminiwa na haya. Sisi tuko vizuri njomba.
Hongera sana.
Tengenezeni timu.
Nisikilize.
Njomba.
Naomba hizi salamu mpelekee bosi wako. Engineer Hersi. Ndugu yangu, engineer, wewe ni mtu wa mpira. Naomba uendelee kusajili vigongo. Usitufate maneno yetu. Hizi ni juhudi za wasiojiweza. Ushanielewa? Sisi ni juhudi za wasiojiweza.
Za msojiweza.
Tuna visababu vingi tunavyovileta, mara unanunua ligi, mara nini. Na kama ingekupendeza tajiri GSM, kama ingekupendeza ungeenda kufadhili na Simba ili tupate pesa za usajili, tuache kuokota okota wachezaji.
Yaani njomba.
Tajiri GSM, mimi na uchungu na timu yangu, tuletee pesa.
Kwanza unajua jina lake akiitwa nani?
Kwa hiyo
Njoo mamangu amejaa mo.
Mchome.
Njoo ukae hata hapa kwenye shingo GSM.
wewe unataka GSM.
Wewe Mchome.
Aje tufadhili tupate pesa za usajili.
Wewe Mchome.
Sasa wewe ile timu umeuza tayari. Sasa kama timu umeuza, unamuuzia au
Wewe Mchome. Wewe Mchome. Kwanza unajua anaitwa nani?
Yule ni mfadhili. Mo ni mwenye timu yake.
mbona mwenyewe amesema amenunua?
Simba si ya Mo. GSM anaenda kufadhili. Kwani mfadhili ni mwenye timu?
Maji sema mfadhili Mo.
Mjomba Mchumali.
Yaani hapo umepatia kweli kweli.
Aenda akafadhili tupate pesa za usajili ili ubingwa tunapoupata au tunapoukosa tusiwe na visingizio. Na GSM akaonesha kwamba mfadhili mipaka yake ni hii, kwamba mimi siingii kwenye bodi ya vikao, mimi silipi mshahara wa wachezaji, mimi nalipa timu kwa kuweka tangazo langu kwenye jezi yake. Akihifadhili Simba mdomo utapungua. GSM hii ni biashara na naamini tajiri una pesa. Haifadhili na Simba.
Basi mtoeni yule.
Logo ikae mezani pale kulaleki. Alafu mkitupigia tano.
Basi mtoeni yule. Mtoeni yule.
Nani?
Maana yake wale nikwambie wewe hujui kitu, nakupa mimi hii. Ile timu zamani ilikuwaga ya Azim Dewji. Unajua Dewji? Hiyo ni baba mtu.
Baba.
Ikatoka baba mtu ikaja Kasim Dewji. Sasa hivi yuko Mo Dewji. Huyu Mo Dewji kwa wanawake kule yuko Fatuma Dewji. Sijui unajua. Sasa pale kuna Mariam Dewji ndo anaitaka hii Simba ya kiumeni. Kuwa makini, kama hamuwezi uzeni jumla mtugee sisi timu ile tuiendeshe.
Kwanza unajua jina lake?
Hela mbaya
Naitwa Godi Sansoni Yanga Mbangula.
Anaitwa God Mbangula.